Ngoja nikwambie mchana wa leo, yupo Mungu mbinguni ambaye ikipangwa wewe kuangamizwa, yeye anapangua, na anapangua kwa namna usizojua. Ikipangwa wewe kuugua ugonjwa mbaya, Mungu anasema hapana, huyu ni mwanangu, huu ugonjwa hauwezi kumpata. Anakuponya kwa namna ambayo wewe mwenyewe hujui. Esther akawa ameokoa familia yake. Esther akawa ameokoa ndugu zake. Esther akachangia kukuza taifa la Mungu. Ngoja nikwambie, huyu Mungu wa mbinguni alisimama pamoja na Esther. Huyu Mungu wa mbinguni alikuwa katika mchakato wa ukombozi kama alivyofanya pale msalabani. Huyu Mungu yupo kwa ajili ya kukukomboa wewe. Nikasema kwamba ukija kanisani na hakuna anayekuzingatia, unasema mimi pale kanisani mbona sizingatiwi? Nikienda hamna anayenisalimia, nikienda kila mtu yuko bize, mimi ni mgeni, mimi si mgeni, naangaliwa tu hivi hivi, wazee wa kanisa wananipita, mashemasi wananipita. Ngoja nikwambie, usitaki kuzingatiwa ukiwa katika hekalu la Bwana. Fanya kile kilichokuleta. Mahusiano yako na Mungu unayajua wewe. Kwa hiyo nikasema kwamba Mungu huyu ambaye umembeba anao uwezo wa kukufariji hata pale ambapo watu hawapo. Haleluya. Mshikilie huyu Mungu. Tunamwona Esther anatupatia fundisho, akina mama. Esther anatupatia fundisho kwamba tunao uwezo wa kuiokoa familia yetu. Tunao uwezo wa kuifanya familia zetu zikawa na afya bora. Tunao uwezo wa kufanya mambo makubwa katika familia zetu na zikapona. Haleluya. Mchana wa leo nikutie moyo kwamba kama ulikuwa umekata tamaa kwa sababu kuna magonjwa mengi ambayo yanakusonga. Unajua kuna mtu anasema mimi nyumba yangu magonjwa hayaishi, kila siku watoto ni kuumwa, kila siku mimi ni kuumwa. Ngoja nikwambie, yuko Mungu mbinguni ambaye anajua changamoto yako, na wakati utakapofika ataiondoa. Nikawa namwambia kakaangu Laurent juzi, nikasema sikiliza nikwambie kakaangu, unajua kuumwa kwako huku kuna kitu Mungu anataka ujifunze. Nikasema kuumwa huku si bure, kuna kitu Mungu anataka ufanye nini? Ujifunze. Na ukishajifunza urudishe utukufu kwake. Ndicho anachotaka. Na Mungu anachopenda ni sifa. Anakupitisha katika jambo gumu, lakini anakuokoa. Wewe unarudisha sifa. Mungu anapenda kusifiwa. Haleluya. Kwa hiyo ngoja nikwambie, katika changamoto zako unazopitia, Mungu anataka umsifie. Haleluya. Mungu anataka umtukuze. Mungu anataka mataifa wajue kwamba Mungu uliye naye si wa kawaida. Mungu uliye naye ni wa viwango vya tofauti. Kwa hiyo asije mtu akakukatisha tamaa akasema kwamba bwana, hiyo changamoto yako, yani sahau kupona. Hiyo familia yako sahau kurudiana. Huyo mtoto wako aliyeingia kwenye madawa ya kulevya sahau kama atarudi kanisani, sahau. Wapo watu wa namna hiyo. Jana tukasema kwamba ukiona mtu anakupa msongo, epukana naye. Tukasema kwamba ukiona kuna watu wanataka kukusababishia msongo, epukana nao. Haleluya. Ondoka. Wanakuambia kwamba yani wewe ndio uliokuwa unatuasa kwamba tuwafundishe watoto wetu Biblia. Yani wewe ndio uliokuwa unatuambia jamani watoto wenu hawai kanisani kwa sababu ulikuwa unawahi. Haya, kiko wapi? Kiko wapi? Watoto wako wako huko duniani. Angalia watoto wako sasa hivi ni walevi. Angalia hao watu, epukana nao. Mwambie Mungu, naomba okoa kizazi changu, naomba okoa familia yangu. Achana na watu wanaokatisha tamaa.